Inua imani yako, nataka niombe pamoja nawe maombi ya kuvunja miungu ya kabila. Kila kabila kwa asili na tabia zake na miungu yake. Kuna vikwazo unakuwa unapambana navyo leo, kumbe vinatokana na asili ya kabila lako au asili ya miungu ya kabila ambalo umezaliwa. Na hii ipo kibiblia kabisa. Kuna baadhi ya matatizo ambayo watu walikuwa wanapitia yalitokana na kabila lao. Kuna baadhi ya tabia ambazo watu walikuwa nazo zilitokana na aina ya kabila lao. Hii ipo kibiblia kabisa. Kwa ufupi nitakuelezea. Ukisoma maandiko matakatifu kitabu kile cha Mwanzo sura 49 mstari wa 3 na kuendelea, utaona namna Reubeni ambavyo aliingia kwenye matatizo baada ya kukosea. Na ukumbuke kwamba Reubeni alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, lakini alipokosea kulala kitanda cha baba yake, laana ikaingia kwa kabila lote na kwa wazao wake wote. Tabia za kabila la kina Reubeni, hawa ni wazao wa Yakobo. Tukumbuke kwamba makabila 12 ya Israeli yalitengenezwa na uzao wa Yakobo. Wale watoto wa Yakobo ndio waliotengeneza makabila 12 ya Israeli. Kwa tunaposema makabila 12 ya Israeli tunamaanisha watoto wa Yakobo. Tunaposema Yesu ni simba wa kabila la Yuda, tunamaanisha kwamba kabila linalozungumzwa hapo limetokana na uzao wa Yakobo. Mzaliwa wa kwanza wa Yakobo aliitwa Reubeni. Reubeni alikuwa amefanya makosa na Mungu hakuwa amependezwa na hilo na baba yake hakuwa amependezwa na hilo. Hivyo kabila la Reubeni likawa na tabia ya kutokuwa na utulivu na kutokuwa na uhuru na watu ambao walipoteza haki kwa kufanya makosa. Kabila lingine ninaloweza kutajia ni kabila la Simeoni na Lawi. Hili linapatikana kwenye Mwanzo sura ya 49 mstari wa 5 hadi wa 7. Tabia za kina Reubeni na Lawi, hawa walikuwa na tabia ya hasira, ukali, kulipiza kisasi. Na tunaona Simeoni na Lawi walikuwa ni ndugu ambao wao walikuwa ni wana mambo mengi, lakini kati yao Mungu alikuwa ameachilia neema katika kabila la Lawi kutoa makuhani au wale walioweza kumtumikia Mungu kwa njia ya madhabahu. Kabila la Yuda tunaona tabia yake, walikuwa ni watu ambao wana neema ya uongozi, lakini pia walikuwa na nguvu, walikuwa na ujasiri, walikuwa ni watawala na walikuwa wanapata mamlaka ya kifalme. Hii ni tabia au asili ya kabila. Kwa kila kabila lina asili yake. Hii utaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 8 hadi wa 12. Lakini pia kuna kabila la Zebuloni. Zebuloni ni Mwanzo 49 mstari wa 13. Hawa walikuwa na tabia ya kibiashara. Walikuwa ni watu wanaopenda kusafiri na kuishi karibu na bahari. Lakini pia kulikuwa kuna kabila la kina Isakari. Hawa wanapatikana kwenye Mwanzo 49 mstari wa 14 hadi wa 15. Na tabia watu hawa walikuwa ni watu wa bidii na walikuwa ni watu ambao wanafanya kazi, lakini zaidi ya hayo walikuwa ni watumwa. Walikuwa wanapata utumwa mara nyingi watu wa Isakari. Kulikuwa kuna kabila la Dani ambao wapo kwenye kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 16 hadi 17, ambao hapa hawa walikuwa ni wajanja sana. Kabila la Dani walikuwa ni wajanja, walikuwa ni wadanganyifu na walikuwa ni watu ambao wana mambo mengi ambayo hayaaminiki. Lakini kuna kabila lingine la Gadi. Gadi, kabila hili liko kwenye Mwanzo 49 mstari wa 19 na kuendelea. Tabia za kina Gadi walikuwa mara nyingi ni mahodari, walikuwa ni maaskari na watu wenye nguvu za kivita. Kulikuwa kuna kabila la kina Asheri. Kabila la kina Asheri hao walikuwa ni matajiri sana. Yaani kabila hili kwa asili walikuwa ni matajiri, watu wenye furaha na watu wenye chakula kingi. Kitabu cha Mwanzo sura 49 mstari wa 20. Lakini kuna kabila lingine la kina Naftali. Naftali ilikuwa ni watu wenye tabia ya wepesi, walikuwa ni wanawake wazuri, warembo kweli kweli. Hawa wapo kwenye kitabu cha Mwanzo 49:21. Ningeweza kuelezea makabila yote, lakini kwa sababu ya muda, ili tupate muda wa maombi, utakuwa umegundua kwamba kila kabila lilikuwa na tabia zake, kila kabila lilikuwa na miungu yake. Hivyo kila kabila la mtu, wewe unanisikia, ikiwa unasema una kabila lako au una asili yako, basi hilo kabila lako linaweza likawa na mambo yake mazuri, lakini pia linaweza likawa na mambo mabaya. Sasa kuna baadhi ya watu wamekumbwa na roho za kabila au tabia za kabila ambazo sio nzuri. Of course kuna Tabia nzuri za kabila, kila kabila linakuwa na sifa zake. Kuna sifa nzuri, lakini kuna sifa zilizokuwa mbaya ambazo zinakuja kukugharimu, zinakuja kuzuia baadhi ya mambo yako. Unatamani kuvuka, lakini miungu ya kabila, tabia za kabila, madhabahu ya kabila inakuja inakukamata. Sifa za kabila zinakuja zinakuzuia. Kwa mfano, nimekuwa ninafanya huduma za deliverance nikiomba na watu. Kuna baadhi ya makabila ukianza kuomba nayo utagundua unapambana sana na miungu ya kabila. Yaani nikishajua ni mtu wa kabila fulani, huwa najua ni aina gani ya vita ambayo unaenda kuingia nayo, ni aina gani ya vita ambayo tunaenda kupambana. Kwa sababu kuna aina ya kabila ambalo au aina ya makabila ambayo yanakuwa na nguvu fulani za kiroho, hasa makabila ambayo yana utawala wa kichifu au yana utawala wa kifalme. Hayo makabila mara nyingi yanakuwa na mapambano makubwa. Makabila ambayo huwa yanaweka watu kuwa viongozi wa mji, viongozi wa kitu fulani, mara nyingi vita yake ya watu wake inakuwa sio ndogo. Inakuwa sio ndogo. Kwa mfano, yako makabila ambayo naweza nikaelezea sio kwa ubaya, yana sifa nyingi nzuri, lakini vita yake kwa wale ambao mko Tanzania, sifa yake inakuwa katika ulimwengu wa kiroho, hasa kwenye maombi ya kupambana, maombi ya kufungua, inakuwa na vita kubwa. Kabila la Wachaga. Wachaga ni watu wazuri sana, lakini vita yao ya kiroho sio ndogo. Kama kuna Mchaga unanisikia, vita yako ya kiroho kwa kabila lako ni kabila la kupambana, la kung'ang'ana sana. Kuna kabila la Wakinga, katika ulimwengu wa roho ukianza kupambana na madhabahu au miungu ya kabila, unakuta ni mapambano makubwa ambayo inatakiwa kweli usimame na uamue kuvunja miungu ya kabila. Kuna watu wa Tanga, madhabahu za kabila zinakuwa zinakamata kweli kweli, zinakuwa zinang'ang'ana kweli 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 kweli, unakuta unapambana kupita kawaida. Kuna watu wa Musoma, ukiingia kwenye maombi unakuta miungu ya kabila inang'ang'ana, miungu ya kabila inapambana, inapambana, inang'ang'ania, inang'ang'ania. Lakini pia kuna watu, nimewahi kuomba na watu wa Singida, unakuta kuna mapambano makubwa yanaendelea katika namna ya kiroho. Lakini sina maana kusema haya yaweze kukupa hofu au yakupe mashaka, hapana. Ni kukuonyesha mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Kanda hizo za Arusha, kuna mapambano makubwa ya kabila. Unakuta miungu ya kabila inang'ang'ana. Of course ziko tabia nzuri, ziko mambo mazuri, lakini naongelea zile sifa za mapambano ya kiroho kwa kabila, yanang'ang'ania sana watu wake. Yaani kuna madhabahu za miungu ya kabila huwa ina kawaida ya kung'ang'ania watu wake, kuwafuatilia watu wake. Na hii nimekuonyesha kibiblia. Kumbuka kwamba kulikuwa kuna makabila ambayo Mungu alikuwa ameyatenga kwa ajili ya uongozi. Mfano kama Walawi, Mungu alikuwa amewapa neema kwamba Walawi watakuwa ni watu wanaokaa madhabahuni, ni watu watakaokuwa wanazaa makuhani. Kulikuwa kuna makabila mbalimbali yalikuwa wanatoa uzao wa kiutumishi, uzao wa uimbaji, uzao wa hiki na kile, uzao wa wapambanaji, uzao wa chakula. Kila kabila lilikuwa lina mambo yake. Kwa hiyo tunaposema mambo haya ni kibiblia kabisa. Tunaposema mambo haya ni mambo ya kibiblia. Miungu ya kabila inaweza kung'ang'ania, miungu ya kabila inaweza kukuzuia njia yako, lakini katika jina la Yesu, kwa kuwa Kristo Yesu yupo kwa ajili ya kutuokoa, na amesema tumtwike yeye fadhaa zetu na tumwekee yeye matatizo yetu yote, kwa kuwa anajishughulisha sana mambo yetu, basi nasi tunakuja mbele zake ili tuweze kumpelekea mahitaji yetu. Moja ya tatizo ambalo unaweza kukuta linaweza likawa linakuzuia kwenye mambo mengi ni miungu ya kabila. Kuna miungu ya makabila inakuwa mikali sana. Yaani madhabahu za kabila ni kali, zinawafuatilia watu wake, zinawatafuta watu wake. Hata uende wapi zinakufuatilia, hata uwe wapi zinakufuatilia. Tabia za kabila. Kuna kabila linakuwa na tabia fulani mbaya, tabia za kutegemea hiki na kile, tabia za hiki na kile. Kwa unakuta inafuatilia, inang'ang'ana, inang'ang'ana, inang'ang'ana. Mimi pia kwa asili ni Mkinga, ninajua ni vita gani naongelea, ninajua ni mambo gani naongelea. Kwa unakuta hata akipatikana mtu amemjua Mungu kwenye kabila fulani, unakuta kuna mapambano makubwa. Lakini hiyo isikutishe. Mungu yuko upande wako. Twende mbele za Mungu sasa, mwambie Mungu niko tayari kuingia kwenye maombi haya. Jitakase, mwambie Mungu ninaomba rehema zako kwa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu Kristo najitakasa. Naomba Bwana unifae, unipe nguvu, unipe uwezo wa kushindana Maana imeandikwa, kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika ufalme na mamlaka, kwa hizo nguvu za kiroho juu ya pepo wabaya na vitu vyote vya giza. Nami niko tayari Bwana kuwa kama silaha mbele zako, kwenda kupiga maadui na madhabahu ya giza. Nami Bwana nakushukuru kwa kuwa umenipa nafasi ya kusikiza ujumbe huu. Pengine ni mara yako ya kwanza kusikia ujumbe kama huu, hujawahi kusikia. Unasikia mpaka ufahamu wako umefunguka, unasikia kuna kitu umekipata. Mungu yuko juu yako, Mungu yuko pamoja nawe, aliyekutanisha na maombi haya. Basi kuna mahali inabidi uvuke kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu najiconnect na mtu huyu. Inua mkono wako hapo unaponisikia. Najiunganisha na mtu huyu ambaye sahihi ninaungana naye kwa njia ya sauti, naungana naye kwa njia ya ulimwengu wa roho. Hata kama tuko mbali, najua katika ulimwengu wa roho tuko karibu. Najua kuna malaika wa kiroho wananiunganisha na mtu huyu. Najiconnect nawe hapo ulipo, najiunganisha nawe hapo ulipo kwa maombi. Ninainua mkono wangu ishara ya kukugusa. Ninagusa kwenye kichwa chako, ninagusa kwenye nguvu zako za asili. Kila mahali ambapo kuna vitu vizuri vya kikabila ambavyo vina sifa kwa ajili ya kumtumikia Mungu au kwa ajili ya ufalme wa Mungu, naomba Mungu akavifanye vikaweze kukaa na kuleta matunda. Lakini nenda kila kinyume na kila vitu vibaya vya kabila ambavyo kwa asili huenda vinakufanya uwe mtumwa, uwe ni mtu wa kuwa mtumwa wa tabia fulani, uwe mtumwa wa jambo fulani, na viondoa hivyo kwa jina la Yesu. Kila vitu vibaya na wewe vikatae pamoja nami. Napoendelea kukuombea na wewe kataa. Unajua kuna tabia gani kwa kabila lenu? Unajua kwenye kabila lenu wote mnakuwaga ni watu wa namna gani? Mnakuwa mnategemea nini? Mwingine mnategemea miungu, mnategemea ibada za kwenda kwenye matambiko, kwenye mambo fulani fulani ya kuinua makaburi na kuombea kwa jina la Yesu. Hizo miungu za makabila zianze kukamatwa kwa jina la Yesu. Wengine kwenye kabila mlishaandaliwa kuwa warithi na kuendeleza mikoba, kuendeleza mavazi ya wakuu, na amuru kwa jina la Yesu, funguliwa hapo ulipo. Kila mambo mabaya ya kabila, kila nguvu za giza za kabila, kila uchawi, kila uganga, kila miungu, kila mizimu ya kabila, kila madhabahu za giza za kabila zikuachie kwa jina la Yesu. Jitenge pamoja nami na miungu ya kabila, jitenge kwa jina la Yesu. Sema najitenga kwa damu ya Yesu. Kila miungu ya kabila letu, kila miungu ya kabila langu, kila mafatilizi ya kabila langu na yakataa kwa jina la Yesu. Nami natuma nguvu ya Mungu iwe juu yako hapo ulipo. Napiga hiyo mibuyu, napiga hivyo vyungu, napiga hiyo milima, napiga hizo bahari, napiga hiyo mito ambayo inatoa wakuu, ambayo inatoa machifu, ambayo inatoa viongozi wa kipepo ili waweze kuwafuatilia watu kwa kuwatesa. Wengine baada ya kutangaza kwamba mmeweka msimamo wa imani, vita imekuwa ni kubwa, na kuombea Mungu akutetee kila mafatilizi, kila mapatilizi, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Napokuombea saa hii, kuna vitu vinaungua, kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinatetemeka. Na amuru kwa jina la Yesu, kwa mara ya kwanza moto, kwa mara ya pili moto, kwa mara ya tatu moto. Na alipua hizo madhabahu, na alipua hizo miungu, na alipua ewe roho ya giza, ewe agano la kabila, ewe agano la kabila, unayekataa watu wako kuinuka, unayekataa watu wako kufunguliwa, unayekataa watu wako kuolewa, unayekataa watu wako wasipige hatua, unayekataa watu wako wasiwe wafanya biashara, unayekataa watu wako wasipate elimu kubwa, na kulipua toka kwa jina la Yesu. Unayefanya watu wako waumwe na ugonjwa aina fulani, toka, ili waje kutumikia, ili waje kutambika, ili waje kwenye milima, kwenye visima. Nalipua hizo miungu za makabila, toka ewe maagano ya kabila, unayefuatilia watu, unayemfuatilia mtu huyu ameenda mbali, ameenda sehemu fulani, lakini bado mnamfuatilia na kutenga hayo maagano. Wengine mababu zenu, mabibi zenu walikuwa ni wakuu katika ulimwengu wa kiroho, na hata ninyi mnakuta mnafuatilia, wengine mnafuatiliwa na wengine watu wa nyuma waliokuwa kwenu mnaambiwa walikuwa ni wakubwa sana, na ninyi mnafuatiliwa na hiyo matambiko, mnafuatiliwa na ibada za sanamu, mnafuatiliwa na ibada za kuzimu. Napiga kwa jina la Yesu, na kutenga kwa jina lako, na kutenga na maagano ya kabila lako. Wengine jina hilo, jina lako naliombea, hilo jina la ukoo naliombea kwa jina la Yesu, lisilete mapooza, lisilete ubaya katika jina la Yesu. Jitenge katika jina la Yesu na hiyo miungu ya ukoo wako, hiyo miungu ya jina la ukoo, jitenge kwa jina la Yesu. Kama unaitwa jina la ukoo fulani, sema mimi katika jina la Yesu. Jitaje jina lako, taja na ukoo wako, sema najitenga na miungu ya kabila langu, najitenga na miungu ya ukoo wangu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Kila miungu ishindwe, kila madhabahu ya giza ishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu awe juu yako. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kuomba. Roho Mtakatifu akupe nguvu ya kushinda. Pokea amani, pokea msukumo. Kila vifungo, kila kamba, kila minyororo kwenye miguu, kwenye kifua. Wengine mnachanjwaga chale kama alama, wengine mnatobolewa, wengine mnapakwa, wengine mnawekewa vitu fulani, wengine mnaingizwa agano fulani, wengine mnapewa vyakula fulani ili viwaunganishe na makabila. Na vipiga vyote hivyo ambavyo vinakutesa na vivunja kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa pokea badiliko, pokea amani, wepesi kwa jina kuu la Yesu.
Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Napenda nikupe ujumbe huu. Tumekuwa na changamoto kidogo ya watu wabaya wanafuatilia akaunti yetu na wamefungua akaunti ya Maombi ni Dawa ambayo sio rasmi, ambayo siitambui, na wanajiita mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wakiwadanganya watu. Na hili linanifanya niweze kukutajia namba rasmi kabisa ambazo ni namba zangu ili uangalie, je, unawasiliana na mimi au la. Namba yangu ya kwanza ambayo ni official ni 07. Kwa wewe ambaye uko nje na Tanzania basi utaanza na alama ya kujumlisha, itakuwa ni 255. Hii ni code number ya Tanzania. Ni 06, nianze na 0682. Narudia tena, kwa wewe ambaye hauko Tanzania itakuwa ni 255 6. Na wewe ambaye uko Tanzania basi itakuwa ni 0682422779. Na namba yangu nyingine ni 07 43 91 32 91. Na namba yangu nyingine ambayo naitumia ni 07 43 07 43 no 0747 09 89 94. Hii pia ni namba yangu, na nina namba nyingine ambayo wengine wanawasiliana na mama mchungaji ambaye ni mke wangu. Namba yake anazozitumia zimeishia na 54, lakini pia ipo ambayo imeishia na 33. Hizi ni namba rasmi kabisa ambazo kwa wewe ambaye unatuma sadaka ni jina litatoka Godwin Ayubu Ndelwa. Namba zote nilizokutajia. Na namba zingine huenda sio official, yani sio rasmi. Kwa hiyo hii itakurahisishia. Mimi sipo Kenya na kuna watu wanadanganya kwamba nipo Kenya. Mimi sipo Kenya, nipo Tanzania.